Diva Dangote is right here, guys. Nimefanya kipindi cha mahusiano cha usiku. Mimi mwenyewe ndo nilichagua muda wa usiku. Nakumbuka platform ambayo Clouds walinipa, na hata nilipofika Wasafi Media nimechagua muda huo, na ndio kipindi kinachosikilizwa saa, na ndio kipindi chenye numbers. Mwenyewe mnaonaga kwa Instagram mwenyewe ninavyokichafua views, na ndio kipindi chenye comments nyingi, ndio kipindi kimetengeneza masuperstar wengi, na ndio mtangazaji ambaye I guess nina wadogo wengi kwenye entertainment industry. Kwa nini? Because mimi sio Mswahili. So ukiwa na tabia za Kiswahili, we will never get along because, sweetheart, you know my levels. And if I don't like you, I don't like you. If I like you, I like you no matter what. You understand, guys? So nimeona mtu analialia kwenye press conference. As far as I know, mi nikiita press conference na sign a contract deal. Nimelipwa hela as a brand ambassador, a brand influencer wa bidhaa ya mtu. Mi ni msomi, nimesoma international business and art, nimesoma marketing, nimesoma journalism. Maisha yangu yako involved with books and reading na kazi. I own few businesses in Tanzania. Nina Airbnb that I'm running, iko Mikocheni. You can ask, sweetie. You know, my life is not cheap. My husband is not a policeman. And still now aheshimu mapolisi. Just because mume wako ni polisi, you have no right kudefame watu kupitia kipindi cha TV, kuposti watu, kuandika upumbavu wako just because utakimbilia kwa mume wako utafute polisi waje kusumbua watu. Tuko kwenye uongozi wa mama yetu mpendwa, rais wetu Samia Suluhu Hassan. Sheria inafuata mkondo wake vizuri mno. Hakuna kuoneana just because. Hakuna hiyo. Mos, pili, I think I've been working really hard promoting business za watu as a brand ambassador, kufanya kazi zangu na watu ambao ni big names prominent in the industry. Nimefanya interview zote kubwa compare na wewe ulichowahi kufanya. All you do is defame people, defame, talk about shit, talk shit about huyu na yule na yule. I just made it clear, like, I don't want to be talked about. Is it so hard for you to just cope out with the situation? Mi sio mtangazaji wa kwanza kuolewa. To start with, niliolewa na nilitoka mwenyewe, na aliyenitoa kwenye ndoa ndo huyo Freddy Vunjabei. He is my mentor. I love him a lot. Yeye ndo alinikalisha chini akaniambia ABCD. Nikatoka. Vile vile nikabadilisha dini. Yeye anachoniambia I follow because he is my mentor. You understand? So unaposema Freddy sio vitu vyake, are you sure? Are you sure? Tuachane na hilo. I don't want to involve watu wengine kwenye this issue ya kipumbavu. Speaking of cyber issue, you posted me. You posted me. Not once, not twice, not thrice. You've been doing it again and again and again and again and again and again and again. Mi na hatujai kuwa na marafiki. Wewe na mimi, mtu mzima, mimi niko nakufuatilia kwenye TV nasoma primary school, my dear. Yes, I'm 36. Look at me. Mi juzi nimeenda KCB Bank Mlimani City, wameniona, sina miwani, sina nini. And everybody was like, "Oh my God, wow, you're so beautiful." Nimepita duka la Imani TZ, nimeingia pale. Everyone was like, "Oh my God, look at her skin." You know? Pale nimeenda kule chakula kwa Waturuki, "Oh my God, Diva, you are really beautiful." I am pretty. Plus the filter, uzuri dada unachangia. Look at me, I don't have wrinkles, not wrinkles, right? Look at me, I'm 36, sijai kufanyiwa surgery, sijai kutumia hela kutengeneza mwili wangu in any way. Look at me, like, look at me. Dada, listen up, you're too like on the menopausal floppy mess. Just deal with your life. Deal na mume wako ambaye ni askari, acha kutishia watu. We all know ulimgusa Wolper, ulimgusa Gigi, unamgusa kila mtu. I believe you can be a very good presenter bila kudefame wengine. I believe you can be a very good content creator bila kutafuta story mbaya za watu, kuhoji watu vitu vibaya, kuwachafua just because DSTV wanakulipa. DSTV wananilipa as well. Lakini did I stay nimeita media? Umeona mimi nalia kwenye media DSTV kipindi eti mtu unaongea kuhusu mimi alafu una mention kipindi kinaonekana saa fulani, you are doing promotion using the same Diva. Who is the brand here? Mimi sio mtangazaji tu, I am also a brand. The face of the nation, sweetheart. Kukiitwa vitu vya maana, mi na wewe presenter mkubwa ataenda ni mimi. Kwanza ndo naongoza kwa followers Tanzania na East Africa. Best female media personality mwenye numbers of followers. And you know that. I work so hard, inaonekana kama sio tangazo, nitaenda kupost matangazo, nitafanya interviews kali, nitafanya content kali. I don't do interviews to defame other people. Siongei umbea kwenye show yangu to get followers and likes.
You do all that na still I give you numbers. Leo hii nimekupa 15 minutes of fame. Issue ya wanaume, sikia nikwambie dada, kila mtu ananijua mimi sio mwanamke wa wanaume. Sina shobo na wanaume, silali na wanaume ovyo, and I'm very clean. We can do things live, lakini why would I ongozana na wewe? Uchafu, mimi nakuona kama uchafu tu mzima mzee. You're on the menopause, uniongozane na wewe eti nipimwe sijui nini. Nimeshapima. I can do it here. Nikimaliza kazi zangu, I can do it live. 'Cause mimi sio muhuni dadangu. Sifa hiyo ya uhuni ya wanaume sina. Uliza apartment zote, mimi niko na apartment Palm Village nalipa dola 2500 kwa Mena pale. Ask Mena. As a matter of fact, she told me not to respond to you kwa sababu wewe ni idiot. Lakini I'm telling you this, listen up. Mimi nilikuwa nalipa dola 2500, nimekaa pale almost 2 years. Nika move into Upanga and right now ninapokaa, you can't even afford it. Speaking of sijui nyumba, sijui biashara, I run Airbnb, hiyo biashara amenifundisha Mena. Kimambo introduced me to a lot of things. I have people I work with. Right now I'm working on a TV show, a new reality TV show. Nina ubalozi mpya natakiwa kutangazwa ambao mabango yake yatakuwa all over Tanzania. Ndio nitaita press conference to do the promotion. You can't defame people alafu akimbilia polisi sio kwa wanasheria eti meza dawa kama unaumwa na usingizi. Take the med, wanasema if the symptoms persist, you better take them. Wanasema symptoms ikipersist, the doctor advice is really highly needed on you. You are sick in the head. Haiwezekani every day for you to survive, you have to defame someone. If not Gigi, Diva. If not Diva, Wolper. If not Wolper, Wema. Mtu mzima kama wewe, huna shughuli za kufanya. Why not create content nzuri? Ona wakina Salma Dakota wanafanya vipindi vya maana, content nzuri. Wanaheshimika. Kwa nini? Kwa sababu wanajiheshimu. Na tunawaheshimu, tunawapenda. Umri wako wewe sio umri wa kupigizana kelele na mimi. Real life talk. We are not on the same age, sweetheart. I'm 36, yes, but you're older than me. Nilikuwa niko primary na kufuatilia unafanya kipindi na Ben Kinyaia. So how old are you right now? You have kids. Yani legacy gani unaacha dadangu kesho ukifa? Mimi nikifa kesho I have a legacy. Mimi ndo mtangazaji nasoma chuo kikuu kama ulikuwa hujui kwenye masomo ya journalism. Nimefanya interviews na wasanii wa ndani na nje ya nchi wakubwa, from Tekno to Tiwa Savage, you name it, B.O.B., you name it. I've been hosting corporate shows, mimi nalipwa. My brand is very important. Ain't nobody's gonna like play with it. I'm telling you the truth. I love Diamond a lot. He pays me a lot of money to do the work. Kipindi cha usiku na nakipenda na nakipenda na nakipenda tena. Na ndo show yenye views wengi, comments nyingi, na haifanyi defamation over anyone. So stay the fuck out of my life. Acha kuniongelea for you to get comments and the views and whatever that is. Mimi sitaki ndoa na mtu. Ninataka naye ndoa anajua. Ninataka naye watoto anajua. Nimeshamwambia tumeelewana. It is none of your business. Yo, come on. Seriously, get a grip. Usinitishe mimi na wanasheria wako. I have my lawyers as well. All I need is for you to stop talking about me kwenye show yako. Stop posting me because you started all this. Man, cut the shit out. Acha is cheap publicity ili ni kuongelea upate views and whatever the fuck that is. It's not gonna help you. You're not gonna leave legacy in this country, and I'm gonna leave legacy in this country. Because mimi nafanya vitu vya maana. Dada, mimi msomi. Oh, I have business I'm running. I'm dealing with some corporate people. Staki mazoea. Na nyie online media mnaonitagitagi mkimfanyia maswali yenu ya kipumbavu mnaniletea. I'll block you, na nikiwa na press conference nisione mtu, na nitawaita watu wangu mimi wanaofanya media kwenye hali ya kuheshimiana. Au online media wapo wazuri. Kwenye house media houses wapo watu ambao they respect people's brands. We kama unampenda sana mwanaume nenda akakuoe basi, ukae kwenye ndoa. Mi sitaki hiyo ndoa na nimetoka mimi. And I'm very happy at peace right now. I have someone that I love deeply. I'm in love. So stay the fuck out of my life. Leave me alone. I'm done. Finito. Cut the shit out, man. We vipi?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.